Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana. Hii inaitwa Bongo Headlines, kituo ambacho kinazungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusu michezo. Mimi jina langu naitwa Dickson George na hapa nipo stesheni katikati ya jiji la Dar es Salaam, sehemu ambapo wanamichezo wanakutana kwa ajili ya kujadili michezo na yale ambayo yamejili kimichezo. Hili eneo ni sehemu ambayo inafanya habari nyingi za kimichezo ndio zinajadiliwa hapa, na moto wa hapa huwa sio mchezo kweli kweli. Niko na Nassoro Yanga na hapa tunaenda kuzungumza yale ambayo yamejili katika michezo hasa hapa Tanzania bara. Nasoro, uko vizuri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo, japokuwa mafua yananisumbua. Binadamu yoyote lazima upatwe na maradhi. Kama hujapatwa na maradhi huwezi ukawa binadamu.
Pole sana ya mafua.
Nashukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo mpaka siku ya leo.
Safari ya Malawi ipo?
Safari ya Malawi ipo 99%. Nakwambia safari ya Malawi ipo 99% kwa sababu kuna bosi wangu mmoja yupo Mbeya Chunya, sawa, kwa jina anaitwa Bidadi. Huyu tajiri ana longolongo kabisa, ambaye yeye ndo alioifanya safari yangu mimi ya kutoka hapa kwenda Mbeya. Safari nauli kwenda kurudi, kula, maradhi, kila kitu yeye. Kwa hiyo hana shida yoyote, tajiri yupo sawa sawa. Big Daddy kutoka Mbeya Chunya, mimi najua hii safari atafanya mwelekeo wa kwenda kuelekea Malawi.
Big Daddy ni mnyama ama ni kijani na njano?
Huyu Big Daddy ni mtu wa Yanga Afrika, kijani na njano, yupo sehemu moja kwenye madini huko. Tajiri ambaye halina longolongo, tajiri ambaye hana pesa ya hela. Yaani ukishamwambia yeye anatuanga tunenda.
Sawa sawa. Big Daddy tumpe kongore kwa kusapoti michezo pia kwa eneo hilo ambalo yeye ameona linafaa. Nasoro, tukizungumza yale ambayo yamejili, moja kati ya habari kubwa ni kwa Engineer Hersi. Hii ni furaha kwa Young Africans na ni furaha pia kwa wanamichezo wote ambao tupo Tanzania. Mwakilishi wetu mwingine amechaguliwa ama amependekezwa kuwa mjumbe katika kamati kuu ya mashindano ya vilabu duniani. Hawa ni FIFA ndio wamemchagua kuwa katika eneo hilo. Kwenu nyie mmepokeaje taarifa hizo na nini ambacho mnaweza mkasema?
Mimi kwanza kwangu mimi nimepokea furaha sana na kumtakia heri kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Engineer Hersi alivyoanza kuingia kwenye mpira wetu hapa Tanzania, waandishi wa habari, wachambuzi wengi sana walimbeza huyu mtu. Walimwambia sharobalo, sijui anavaa suruali zinazochanika, walimbeza sana. Ila yeye alikuja kuonesha nini anacho ndani ya mpira wetu wa Tanzania. Aliongoza vizuri Yanga Afrika na anaendelea kuiongoza vizuri Yanga Afrika. Ametoka mpaka alienda matawi ya juu. Maana kutoka Tanzania kwenda juu, sisi tunaitwa ameenda matawi ya juu. Alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Barani Afrika kote mwenyekiti wa vilabu ni Engineer Hersi. Bado watu walikuwa wanambeza hii nafasi aliyopata ya vilabu barani Afrika. Watu walikuwa wanambeza, wanaongea kejeli. Leo hii dunia imeenda kumthibitisha Engineer Hersi nani kwenye ulimwengu wa mpira. Acha Afrika, dunia imeenda kumthibitisha jana Engineer Hersi nani kwenye hizi nyanja za mpira. Leo hii Engineer Hersi ndio mjumbe wa mashindano ya michezo upande wa kiume duniani. Tena Afrika kashatoka huyu mwamba. Sasa hivi tunazungumza mawimbi ya juu yani. Sasa maana yake anapiga mawimbi ya juu. Si ushaelewa? Ni mjumbe mashindano sawa ya wanaume duniani ukimzungumzia Engineer Hersi sasa hivi. Tukisema ndani ya Afrika Mashariki na Kati hatujawahi kupata nafasi hii tokea Afrika Mashariki na Kati izaliwe. Mwamba huyu ndo anaenda kuwa mtu wa kwanza ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Alafu pili, msaidizi wake anatoka South Africa, Kaizer Chiefs, yule mwanadada. Hii sisi kwa watu wa Yanga Afrika sisi tumefurahi, ni neema moja hapo, na kumtakia maisha marefu rais wetu. Tunamtakia kwa Mwenyezi Mungu rais wetu kusudi aendelee pale alipobakisha, aende kuwaonyesha wale watu waliokuwa wanambeza yeye nani kwenye masuala ya mpira.
Lakini kuna upande wanaona kama sio sawa, kwa nini ni kwake tu peke yake huku watu ni wengi?
Sisi tunajua wewe unapopata riziki sio kila mtu anafurahi, kuna wanaofurahi na wanaonuna. Sasa wewe kuniambia mtu anakuambia hajafurahi Engineer Hersi kwenda kuchaguliwa mjumbe Wa michezo duniani. Sawa? Kama yeye hajafurahi basi endelea akose furaha. Ila sisi tunafurahi na tunampongeza. Ukitaka Engineer Hersi ndio kachaguliwa, hutaki Engineer Hersi ndio kachaguliwa. Ukizungumza Engineer Hersi sasa hivi hawezi kulala Engineer Hersi mpaka vilabu vyote duniani vilale ndio yeye analala.
Yaani mpaka vilabu vilale
Engineer Hersi ukimzungumzia sasa hivi yeye hawezi kulala mpaka vilabu vyote duniani vilale, afu ndio Engineer Hersi analala. Mwamba mmoja huyo.
na Simba Sports ipo ndani.
Sasa ukizungumza duniani mpaka Simba ipo. Ukitaka kiongozi wako, utaki kiongozi wako. Si ushanielewa mpaka hapo?
Nakuelewa na
Ukitaka kiongozi wako, utaki kiongozi wako. Anakuongoza Afrika, yeye ndo mwenyekiti wa vilabu Afrika mzima. Pili duniani kwenye kipande cha michezo duniani, michezo ya wanaume, yeye ndo mjumbe dunia mzima. Jana FIFA imemtambulisha. Sasa unakataa nani? Uwezo ukaenda kuchaguliwa sehemu ya mpira kama sio mtu wa mpira. Mbona Mangungu hajachaguliwa?
wengine ndio wanasema labda kuna upendeleo wa aina fulani.
Sio upendeleo, umecheza mpira, mpira unaujua. Engineer Hersi mpira anaujua, she wangu. Sio unazungumza zungumza tu hivi. Yule ni mtu wa mpira. Kwa hiyo popote atapoenda, vitendo vyake anavyovifanya tu, watu wa mpira hawezi kumwacha. Tutegemee makubwa kwake yanakuja.
Tegemeo makubwa kwa engineer.
Huku kote kurashawasha, kuna mvua yenyewe inakuja. Mimi namtabiria anaenda kuwa rais wa vilabu, anaenda kuwa rais sawa wa dunia.
Engineer Hersi.
Nakwambia namtabiria anaenda kuwa rais wa dunia.
Pale kwa Infantino akai yeye.
Pale Infantino anatoka anaingia yeye Engineer Hersi. Wewe upo tulia, omba uhai. Hii naongea mimi watu wataona kama nani unachekesha. Hiyo wataenda kuelewa baadaye.
Hizi taarifa ni nzuri kwa upande wa Young Africans, lakini sidhani kama ni nzuri sana kwa upande wa nyekundu na nyeupe.
Unakosea ukisema hizi taarifa mzuri kwa Yanga. Sema hizi taarifa mzuri kwa Tanzania.
Kwa nini Nassoro
Pale anawakilisha Tanzania tena sio Yanga rafiki yangu. Duniani kama unaenda duniani, pale unaenda kutambulisha tena Tanzania. Na sio Tanzania peke yake. Yule kaenda kuitambulisha Afrika Mashariki na Kati. Hajawahi kutokea.
nazungumza kwa uhalisia ambavyo mambo yanaenda, hasa yakiwa yanazungumzia upande wa Yanga ama upande wa Simba kwenye upande wa viongozi.
Ukitaka ndio hivyo, utaki ndio hivyo. Labda ukitaka ndio hivyo, utaki ndio hivyo. Yule kaenda kufungua milango ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Sio Yanga. Kaenda kufungua milango Afrika Mashariki na Kati. Tusiogope kuongea kwenye hili. Wewe unataka kujua, angalia yeye kaenda kuchaguliwa upande wa wanaume duniani. Ah, rais wa shirikisho kachaguliwa wapi? Soka la ufukweni. Yeye anajua soka la ufukweni?
Kwani hajui?
Babu, kwanza uwe na elimu. Mpira ujue. Alafu uwe mtendaji. Ndio zile nafasi unapata. Uwe umecheza mpira unaujua. Si ushaelewa? Huo umesoma. Sawa, huwe na unatenda kazi. Engineer Hersi, sawa, hakuna kwanza kwa Yanga Afrika. Labda nikwambie, tunazungumza hata kwetu sisi Yanga Afrika hajawahi kupatikana kiongozi kama Engineer Hersi. Kipindi mimi na akili hata hapo nyuma hajawahi kupatikana kiongozi kama Engineer Hersi. Tokea mimi nianze kuijua Yanga Afrika, ndio nimeiona Yanga Afrika peke yake sio kwa na makundi hapa. Uongozi wa Engineer Hersi. Kipindi chochote ulivyosikia sio kaka Manji, sio kaka Kifukwe, kaka Tarimba, Yanga ilikuwa ina mafungu. Hawa huku, hawa huku, hawa huku, hawa huku. Uongozi wa Engineer Hersi, Yanga yote inaimba nyimbo hii. Nyimbo moja, wakisema hatuchezi, hatuchezi. Wakisema tunacheza, tunacheza. Mtu anakufa, anakufa. Si ushaelewa sio? Lazima tumpe sifa zake huyu mtu. Mnyonge mnyongeni. Mimi najua upande wa pili watakuja kumsifia huyu bwana labda akipata mauti.
Yaani wamsifie Engineer Hersi?
Tanzania tuna kanuni sana Tanzania. Watanzania sisi tuna kanuni, haupewi sifa kipindi upo hai. Utasifiwa ukifa. Ah, yule alikuwa hatari bwana. Yule alikuwa hatari. Inatakiwa mtu umpe sifa zake yupo hai.
Kwa huu hatari wa Engineer Hersi wa useme mapema.
Nataka nikuambie hajawahi kupatikana kiongozi kwenye upande wa mpira. Sio Yanga peke yake, Tanzania mzima kama Engineer Hersi hajawahi kupatikana she wangu. Haya mawimbi ya juu, babu kaanza kuifundisha, akaanza kuiongoza Yanga. Watu wakachukua tena, watu walimtukana hapa, watu walimbeza hapa. Wakwambia Yanga ameenda kuchukua, kaenda kuchukua muuni, kiongozi muuni, anavaa suruali imechanika, sijui nini. Muuni anaondoka huyo. Kaenda mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, muuni huyo, muuni. Muuni huyo.
FIFA napo
FIFA tayari kateuliwa. Haya, Engineer Hersi na wao wauni nani? Engineer Hersi na wao wauni nani? Na mtabiria anaenda kuwa rais wa FIFA.
Lakini pia tutoe pongezi kwa rais wa shirikisho la soka Tanzania TFF kuwa makamu wa rais katika kuteuliwa na FIFA soka la ufukweni. Hiyo nayo ni heshima kwake pia.
Mimi siwezi kutoa shukrani au kumpongeza mtu soka la ufukweni. Mimi soka la ufukweni silijui. Hata silifuatilii. Mimi nafuatilia football.
Nasoro.
Mimi nafuatilia football, nitamsifia mtu yupo kwenye football. Sio ufukweni. Ufukweni sisi tunacheza mpira ufukweni. Si mimi timu ya ufukweni sijui. Timu gani?
Kuna soka mpira wa miguu ufukweni.
Ufukweni mimi sijui huo. Mimi najua football. Hiyo ya soka ufukweni no comment. Alochaguliwa aende soka la ufukweni, mwacha aende.
Wewe kwenye vilabu ndo unapata.
Ya, ndio ipo Yanga Afrika hiyo. Mimi Yanga Afrika. Ilipo Yanga mie nipo. Si ushaelewa mpaka hapo? Ilipo Yanga mie nipo she wangu. Sisi tutakusifia kama kwenye vilabu. Ila soko la ufukweni, watu wa ufukweni watakusifia. Asubiriwe asifiwe na watu wa ufukweni. Huku kwenye football tutawasifia watu wa football.